Pasi kisu ile sasa. Weka ndani kule, cheza goalkeeper. Oh. Habibu Haji Kiombo taka kumsalimia Mohamed Makaka. Vitalis. Vitalis cheza kichwa kile lakini wapi? Inakuwa ni goal kick. Anapoteza Ali. Ana switch mbele kule. Nafasi hiyo sasa, walinzi wote wameenda upande mmoja. Ameangalia upande mwingine lakini Ivan anafanya makosa, anamshika referee anasemaje? Mkwaju wa penalty. Referee anasema ni mkwaju wa penalty. Mashabiki wananyanyuka na Ivan Rugumande. Vitalis! Stand United wanapata bao la kuongoza hapa CCM Kirumba kwa mkwaju wa penalty. Sasa mashabiki wa Stand United staili yao utaisikia tu yes, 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 yes. Maana yake wanadhihirisha kwamba wako bomba. Bao ni moja.
Unaona sasa ni watu ambao wanakwenda kwa moyo wa kisasi sasa
Nafasi hiyo sasa kwamba weka ndani kule, yes! Nyingine tena. Vincent Filipo weka cross ndani kule. Oh.
timu yake kupata matokeo.
Emmanuel Habibu Haji ameshafinya. Habib tafuta far post. Ah, huyu mchezaji mzuri sana huyu.
Alikuwa kwenye movie ya mpira akaondoka.
Jaribu kuweka mkwaju ndani kule, cheza goalkeeper Ivan. Good save. Ndikumana weka ndani kule, cheza goalkeeper, inatoka ile. Ali Manusura. Vijana ambao wasawazishe hapa. Tafakari nini kimetokea hapa. Ndikumana, Mohamed Makaka anatimiza majukumu yake vile inavyotakiwa kufanya. James Happy God Msuva anaweka pasi nzuri sana ile, timing nzuri ya goalkeeper, hazijawa na matunda ama thamani kwake. Alikuwa na tough show, show ngumu sana. Jaribu kuweka chini kule
Tafsiri yake ni kwamba ukitazama namna stendi.
kwa upande wa Mbao ambao wanahangaika kweli kweli hivi sasa. Bigirimana hebu kuweka kule nini, refa anasemaje? No penalty. Wanalalamika kweli kweli wachezaji wa Stand, lakini referee Jacob Adongo anakuambia a Stand wanafanya counter attack. Oh, weka ndani kule, cheza Ivan Rugumandie anaondosha haraka. Hiyo ni haraka haraka hiyo ya kutafuta bao. Hakuna watu, anasubiriwa referee. Dakika 90 zimemalizika, Mbao wamepoteza mchezo. Haya ni matokeo ya faida kubwa kwelikweli kwa Stand United, alama 13 wakishinda mechi ya tatu.
Yule mtu ambaye amekuwa akizungumzwa sana katika siku za karibuni, Habibu Haji Kiombo, ambaye anafukuzia kile kiatu cha ufungaji bora, alikuwepo katika mchezo huu, amecheza, lakini mambo hayakuwa mazuri kwake na akatoka. Nataka tujue kutoka kwake kwa nini kilikuwa kilichotokea katika mchezo wa leo. Habib, watu ambao wameutazama mchezo huu wameona mlicheza taratibu taratibu sana, hamkuwa na ule uchangamfu ambao mliuzoea. Nyinyi ambao mlikuwa uwanjani, kuna kitu gani kilikuwa kinawasibu?
Mimi naona tu ni hali ya mchezo kwa sababu mchezo una matokeo matatu: kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo leo hatukuwa na bahati.
Kwa hiyo katika hayo matukio matatu wenyewe mkachagua hili lingine la kufungwa, sio?
Sio kwamba tumechagua, ila hamna timu inapenda kufungwa, bali yani ndio mpira ulivyo, kwa sababu chochote kinaweza kutokea.
Lakini kiufundi kuna yale mambo ambayo mlikuwa mkiyafanya nyinyi uwanjani. Kulikuwa na ile spidi ambayo mlikuwa nayo katika safu ya kiungo kupeleka mashambulizi kwa wapinzani, haikuwepo leo. Ina maana matokeo ya mechi kadhaa zilizopita zimewafanya mridhike na kupunguza jitihada mazoezini.
Hapana, sio kweli.
Kukosekana kwa mwalimu labda ambaye amekuwa akiwahamasisha kwenye touchline leo hakuwepo, labda ipunguza morali kwenye timu.
Ndio umuhimu wake pia unatusaidia, japokuwa hata mwalimu wetu tunamsikiliza, ila mimi narudia vile vile ni hali ya mchezo tu.
Hali ya mchezo, Lakini kukosekana kwa mwalimu kidogo kunasaidia, lakini hata mwalimu aliyokuwepo amewasaidia kwa kiasi fulani, lakini wangetamani kuwepo kwa Etienne Ndayiragije, labda mambo yakiwa tofauti. Lakini naongea hapa na mtu aliyefanya tofauti kwenye mchezo huu, Vitalis Mayanga, ambaye amefunga bao pekee lilowafanya Stand United wapande mpaka nafasi ya 10 kutoka mkiani kwa msimamo wa ligi. Mayanga, kwanza bao la ulofunga na ushindi mliopata una maana gani kwenye timu yenu?
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Ina maana kwamba tunaonesha kwamba tuna nguvu na tunaweza kupambana kutoka chini kuja juu.
Hiki ambacho kimeonekana hapa, kwa nini hakikuonekana kwenye mechi kadhaa zilizopita?
Nafikiri naweza nikasema kwamba wachezaji tulikuwa tujajitambua na tujajua nini tunafanya, lakini nashukuru wachezaji wenzangu, namshukuru Mungu katusaidia katika mchezo huu, tumeweza kupata point tatu muhimu. Cha pili, nawashukuru wachezaji wenzangu, tumeweza kutumia nguvu, tumecheza kwa umoja na kwa upendo, tumeweza kumsikiza mwalimu na tumechukua point tatu muhimu katika mechi ya leo.
Mbao 0 Stand United 1. Uwe na jioni njema.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.